Kiini cha mzozo ni nini? Mkataba wa maelewano wa Januari mosi unataja kuwa Somaliland itaipatia Ethiopia fursa ya kutumia eneo la kilomita 20 katika ghuba ya Adeni kwa miaka 50 kwa matumizi ya kijeshi pamoja na biashara. Kwa upande wake, Ethiopia inadaiwa kuwa ingekuwa nchi ya kwanza kuitambua Somaliland iliyojitenga kutoka Somalia mwaka 1991 kama taifa huru. Somalia kwa upande wake imetaja makubaliano hayo kama kitendo cha uchokozi, ilimwondoa balozi wake kutoka Addis Ababa mnamo Januari tarehe 2. Tangu hapo mahusiano yalizidi kuporomoka na kuwa magumu zaidi. Kwa nini Ethiopia inataka fursa ya kuifikia bahari hiyo? Ethiopia ni moja ya nchi yenye idadi kubwa barani Afrika ikiwa na takriban watu milioni 120, lakini uchumi wake umezuiwa na ukosefu wa njia ya bahari. Ethiopia imeitegemea zaidi Djibouti kwa shughuli zake za bandari. Mnamo Oktoba tarehe 13, Waziri Mkuu Ahmed Abiy aliambia bunge kuwa bahari hiyo ni muhimu katika ustawi wa Ethiopia. Mshauri wa usalama wa taifa nchini Ethiopia, Ridwan Hussein, ameelezea kuwa mpango huo utaiwezesha Ethiopia kufikia kambi ya kijeshi baharini. Amesema, tukimnukuu, "Ethiopia imesaini mkataba wa maelewano na Somaliland wa ushirikiano unaotoa fursa ya kufikia kambi ya kijeshi katika bahari ya Shamu." Mataifa yameitikia vipi? Nchi kadhaa na mashirika ya kimataifa yamezungumzia mzozo huo, baadhi wakiunga mkono Somalia. Umoja wa Afrika, Muungano wa Ulaya, Umoja wa Nchi za Kiarabu na Marekani zote zimetoa wito wa Ethiopia kuheshimu mamlaka ya Somalia na mipaka yake, muda mfupi baada ya mkataba huo kutangazwa.